Tarehe 14 Februari kila mwaka, dunia nzima husherehekea maadhimisho ya kumbukizi ya siku ya wapendanao. Kwa lugha nyingine hupenda kuiita Valentine. Kila mtu huwa anaadhimisha kwa jinsi ambavyo yeye anafahamu. Bila shaka si swala geni kumwona mtu akiwa anamposti ampendaye. Lakini pia tumeona watu wengine wakiwa wanavaa mavazi mekundu kuashiria ishara ya upendo. Wengine wanafika mbali zaidi hata kuwaposti wazazi wao, wengine marafiki ambao hata sio wapenzi wao. Ulishawahi kukaa chini na kujiuliza chimbuko haswa limetokea wapi la Valentine? Kwa nini watu waazimishe sikukuu ya wapendanao? Kila mtu anazungumza ya kwake, lakini leo mimi nitakwenda kukupa kinaga ubaga kuhusiana na siku hii ya Valentine, sikukuu ya wapendanao. Mimi naitwa Gamaso OG Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpigia mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90, tatizo bana litabaki kuwa muda. Nikuombe tu kama ndo mara ya kwanza kuingia kwenye hii channel, basi kuwa mzalendo kwa kubonyeza neno subscribe, like, comment, ukiweza share ili wengi wafahamu kumbe chimbuko la Valentine lilitokea somewhere else. Twende sawa. Kwa wasiofahamu chimbuko la Valentine, hilo ni jina la padri ambaye anaitwa Valentine. Padri huyu ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaongoza sana kuhakikisha wanandoa wanakuwa na furaha, maana alikuwa hataki kabisa watu wawe wanafanya uzinzi, yani waishi bila hata ya kuoana. Sasa Warumi walikuwa wanaendelea kuhakikisha wanasambaza utawala wao dunia nzima. Hivyo mwanaume yoyote alikuwa hapewi kabisa nafasi ya kuweza kuoa, yani anatakiwa baki bachelor, kwa sababu akioa hawezi kuwa na nafasi, hawezi kuwa na uhuru hata inapotokea vita kuacha familia na kwenda kupigania vita. Sasa kutokana na hiyo shida, Valentine kwa maana ya huyu padri, yeye alijitoa na kuwakusanya wale watu ambao walikuwa wako tayari kwa ajili ya kufunga ndoa, na alikuwa anawapeleka sehemu maalum chini kabisa ya ndaki na kuwafungisha hizo ndoa. Siku zilikwenda, miezi ilisogea na hatimaye miaka ilikatika. Si unajua kwenye wengi kuna mengi bana. Kuna shushushu mmoja aliweza kutoa taarifa kuhusiana na hiyo kitu, ndipo utawala wa Warumi waliweza kumchukua na kuweza kumpoteza kwenye uso wa dunia. Sasa kwa miaka ya hivi karibuni, watu wengi duniani kila mmoja anasherekea kumbukizi ya Valentine, lakini wanashindwa kufahamu kwamba asili ya Valentine alikuwa ni padri. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba watu wote wanaishi kwenye upendo na furaha, lakini pia wanaweza kuingia kwenye ndoa ili wasiweze kufanya mambo ya uzinzi. Lakini kwa miaka ya hivi karibuni kila mtu anafanya vile ambavyo anajisikia. Wapo ambao wanawaposti wapenzi wao wanaowapenda. Ndio siku ambao wapenda nao wanaenda kukaa sehemu nzuri ili waweze kubadilishana mawazo. Lakini pia inatoa nafasi kwa wale ambao walikuwa na chuki kuweza kusameana. Wengine wanafika mbali zaidi hata kuwaposti marafiki zao, kuonyesha namna gani mtu anamthamini mwingine ama kuonyesha jinsi anavyomjali. Valentine, sikukuu ya wapendanao. Kwa hiyo ukiwa unasherekea, kumbuka kwamba Padri Valentine ndio mtu ambaye alikuwa anahamasisha zaidi watu waweze kufunga ndoa. Ili tuendeleze kumwenzi Padri Valentine, hakikisha unaompenda unaenda naye kufunga ndoa au unaishi naye pasipo kuzini. Ni hayo tu ambayo nimeamua kukuletea leo tarehe 14 Februari 2024. Sauti hii unaoisikia, mimi naitwa Gamaso OG Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpigia mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90, tatizo bana litabaki kuwa muda. Unaweza kunifollow kule Instagram, Facebook, YouTube, TikTok na Twitter. Natumia jina moja tu, Maso OG Mzalendo. Nikusii tu bonyeza neno subscribe, like, comment, ukiweza share, utakuwa umetisha sana. Ciao.